Mkawapiganie washinde, mkalinde kura zao, sawa sawa. Hizo fomu za wana CCM inaelekea zimejazwa na malaika wakisaidiana na Mungu mwenyewe. Hawajakosea hata mmoja katika wagombea wanaotakiwa 379,625 kwenye chaguzi hizi, hakuna mgombea wa CCM aliyekosea hata wadawa. Wa upinzani wameenguliwa kwa malaki. Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi Jumatano ijayo tukiwa na wagombea, ni kweli, lakini tukiwa na idadi ndogo sana ya wagombea kuliko wale waliojaza fomu na kuzirudisha. CCM haitaki tena uchaguzi, haitaki tena ushindani kwenye sanduku la kura. Wanataka kupita kupata ushindi wa mezani. Wanataka wapate ushindi wa mezani, sio ushindi unaotokana na baraka za wananchi, sio ushindi unaotokana na baraka za wapiga kura. Kwa inabidi twende kwenye uchaguzi tukiwa na wagombea pungufu kila mahali katika nchi. Katika mitaa 175 ya jimbo la Nyamagana tulisimamisha wagombea wa Chadema 165, hatukupata wagombea 10. Katika hao 165 tuliowasimamisha wameenguliwa wagombea 11 tu. 11 ni wengi sana, haitakiwi aenguliwe hata mmoja. Lakini tunazungumza Tanzania ya Samia Suluhu Hassan, na kama ilivyokuwa ya John Pombe Magufuli, hawataki uchaguzi. Kwenye Nyamagana wameengua wagombea kwenye mitaa 11. Kwa tuna wagombea 154 wa mwenyekiti wa mtaa katika jimbo la Nyamagana. Katika idadi wajumbe wa serikali ya mtaa, idadi kamili ilitakiwa iwe 1050 kwa mitaa yote 175. Tumefanikiwa kuweka wagombea wajumbe wa serikali ya mtaa 924, na kati yao wameenguliwa wajumbe wagombea 24, wamebaki 900. Kwa hiyo kwa Nyamagana tuna wagombea 1054 tunaoenda kuwapigania kati ya juzi na Jumatano ijayo. 1054 sio haba, sio haba ukilinganisha na majanga ya mikoa mingine. Kwa mnaotoka Ilemela, Ilemela ina mitaa 171. Tulisimamisha wagombea kwenye mitaa 131. Wameenguliwa wagombea kwenye mitaa 8. Hawa ni wenyeviti wa mitaa. Ilemela tuna wagombea kwa hiyo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa 123. Katika wajumbe wa serikali ya mitaa walitakiwa 855. Tulisimamisha 694. Wameenguliwa 10, wamebaki 684. Kwa Ilemela vile vile tuna takriban wagombea 805 tunaenda kuwapambania, tunaowapambania. Kwa hiyo watu wa jiji la Mwanza kuna afadhali kidogo. Sasa nataka nizungumzie hawa ambao wapo, na nitazungumzia wale ambao wameenguliwa kwa hapa Mwanza Na kwa nchi nzima. Hawa ambao wamebaki, tuna wajibu wa kuwapigania kwa nguvu zetu zote, ili siku ya Jumatano ijayo, siku ya uchaguzi, hawa waliogombea uwenyekiti wa mtaa na waliogombea ujumbe wa serikali ya mtaa waingie kama wenye viti na wajumbe waliochaguliwa na wananchi wa mitaa ya jiji la Mwanza. Tukawapiganie, tusitoe visingizio, tusitoe visingizio. Nyie mna afadhali, kwa hiyo msiseme oh, oh, oh. Tukawapiganie, tuhakikishe wanachaguliwa. Hilo ni jukumu letu kwa hawa wagombea waliobaki. Kwa wote walioenguliwa, na waombeni, na nazungumzia sio tu wa Mwanza, nazungumzia wa nchi nzima. Katika mikoa yetu yote nchi hii sasa hivi kuna mawakili angalau kila mkoa. Tuna wanasheria kila mahali katika nchi hii. Wengi tuna wanachama wa chama hiki wengi katika mikoa yetu, wanasheria, mawakili. Wito wangu kwa mawakili wa Tanzania walio wanachama na wasio wanachama, lakini wana nia njema na nchi yetu, wajitokeze, watoe msaada wa kisheria kwenda mahakamani kwa niaba ya wote hao maelfu ambao wameondolewa kwenye uchaguzi kwa mambo ya hovyo ya huyu mama na chama chake na serikali yake. Waende mahakama za wilaya, tukajaze mahakama za wilaya na makesi ya uchaguzi.